Wa miaka 50 ameuawa kwa kukatwakatwa na ndugu zake kutokana na mzozo wa ardhi katika kijiji cha Bokimweri, kaunti ya Kisii. Christopher Ayora, mhandisi wa ujenzi, alishambuliwa na kaka zake na binamu zake ambao walimvamia katika shamba lake. Uchunguzi tayari umeanzishwa.
Mwenda zake alishambuliwa na ndugu zake kufuatia mzozo wa shamba ambao umekuwa ukiendelea kati yao. Yadaiwa waliotekeleza mauaji hayo walimfuata hadi nyumbani mwake na kumkatakata bila huruma. Mwanao marehemu Josephat Nyanga ambaye amesimulia jinsi babake alivyouawa kinyama,
Yenyewe tulipofika kule watu walikuwa wamejaa, kulikuwa na polisi, DCIO walikuwa. Tulipata yenyewe mzee amefanya nini? Amekatakatwa hapa, kichwa yote imekatwa na hapa nyuma imekatwa. So letu ni kuomba ya kwamba wala ambao walifanya kitendo hiki, na tuna uhakika ya kwamba ni wale ambao wako na pending cases kule kotini, kwa sababu uamuzi wa koti ungefanywa mwezi huu. Ndio maana sasa wameamua kuwa waweze kukata mzee, waweze kumuondoa ili hizo kesi ambazo ziko kule kotini ziweze kufanya nini, kufika mwisho.
Sasa mimi tunaomba serikali iweze kutusaidia ili tuweze kupata amani na tuweze kupata nafasi ya kushughulikia babangu ili tuweze kumzika kwa amani.
huku akieleza kuwa wangefuata sheria zilizowekwa badala ya kumuua. Aidha, sasa wanaomba haki ipatikane kabla ya kumzika babake.
We are unable to raise rent to where we are staying. My prayer, I could ask the UDA administration, our president, Honorable William Samoei Ruto, the CS for Interior and Coordination, my friend Kithure Kindiki, and the County Commissioner Kisii, County Commander Kisii, DCIO Kisii, to speed up the investigation towards this act where my father was butchered.
Lameck Aungo, Look Up TV.
Tunatumai.